Kwa majina naitwa Abdallah Salum Mwakilima, ni mwenyekiti wa Wamachinga wilaya ya Kinondoni kupitia shirikisho la Wamachinga Tanzania SHIUMA, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu Machinga Taifa. Kiuhalisia na kiukweli, Wamachinga wa wilaya ya Kinondoni tumepata faraja kubwa sana kwenye kipindi hiki, hususan kwenye awamu ya sita ya serikali ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona ni kwa namna gani ambavyo ameendelea kutengeneza miradi mikubwa ya masoko katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Kinondoni. Hii yote kuweza kuturahisishia sisi wamachinga ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri. Kwa tuna kila haja ya kumpongeza, ya kumshukuru, lakini ya kumtakia kila laheri katika kila safari yake ambayo anakuwa nayo. Leo hii Kinondoni ile ya miaka ile ni tofauti na Kinondoni ya sasa. Kinondoni ya sasa machinga anafanya biashara zake vizuri katika hali ya utulivu, kuanzia Kigogo mpaka Bunju, wafanyabiashara wanafanya biashara zao wa machinga safi bila bugu za aina yote ile. Yote hii ni kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kuanzia Wizara ya Maendeleo ya Jamii mpaka huku chini. Tumeona ni kwa namna gani serikali inatuthamini na inatupenda kwa kutuletea utaratibu mzuri wa kuweza kupata vitambulisho vya kijasiriamali, vitambulisho hivi ambavyo vinakuja kutupa tija ya kupata mikopo, mikopo ambayo inakuja kutusaidia kwenye biashara zetu. Sasa kuna kitu gani kingine zaidi ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwenye taifa letu la Tanzania, hususan kutuhudumia sisi wamachinga wa taifa hili la Tanzania na mkoa mzima wa Dar es Salaam na Kinondoni yetu. Tumeona faida kubwa ambayo tunaipata ya kupangwa kama ambavyo alielekeza Mheshimiwa Rais. Tumepangwa wamachinga katika wilaya ya Kinondoni, ukienda Mwenge pale, ukienda Kawe, ukienda Bunju, ukienda Kigogo, ukienda Magomeni, maeneo yote wamachinga wameweza kupangwa vizuri. Na baada ya kumaliza kupangwa, Mheshimiwa Rais sasa akaleta ajenda ya kila machinga kuweza kupata mikopo ili aweze kumboost na kuweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lengo kubwa la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha machinga huyu wa leo baada ya miaka mitatu minne anakuwa mfanyabiashara mwenye uwezo wa kulipa kodi, na mwisho wa siku taifa linakuwa na walipa kodi wengi ili taifa liweze kuendelea. Kwa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hiyo ambayo anaendelea kutuhudumia sisi wamachinga wa taifa hili la Tanzania na Kinondoni yetu. Na ndio maana sisi wamachinga tumekubaliana kwamba sisi na mama ni bega kwa bega. Oktoba hatuna haja ya kujiuliza, hatuna haja ya kupoteza kitu chochote zaidi ya kwenda kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunampa tiki na anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atuvushe kwenye kipindi cha 2025 2030. Tu bado tunaimisi, bado tunaitaka na bado tunahitaji huduma yake katika kututumikia sisi wa Tanzania na wamachinga wote kwa ujumla. Tumeona kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kujenga ofisi za wamachinga Tanzania nzima. Hivi sasa tuna ofisi za wamachinga takriban mikoa 17 na mikoa mingine inaendelea kumaliziwa kujenga ofisi za wamachinga. Hii pesa yote anatoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana wamachinga tunasema Oktoba tujiulize, tunakwenda kutiki ili mama aweze kuendelea kutuhudumia sisi wamachinga wa taifa hili. Kama ambavyo tunasema sisi wamachinga tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiona leo wamachinga wa pale Kawe ambao Mheshimiwa Rais katenga pesa kwa ajili ya kurekebisha ile stendi, lakini stendi na machinga ni mapacha. Sehemu yoyote ambayo ina stendi na machinga lazima niwepo, ndio sehemu ambazo napata wateja wangu. Tunakwenda kufaidika vya kutosha pale Kawe. Tumeona miradi mikubwa ambayo anaifanya, nimesema hapo mwanzo, stendi ile ikikamilika, basi wamachinga pale Kawe watakuwa wenye manufaa makubwa na ile stendi, ukiacha huduma ya kiroho ambayo anaipata kutoka kwa Mwamposa, lakini watakuwa wamepata huduma nzuri kwa bara, stendi itakuwa imara na watu watakuwa wengi kwa ajili ya kupata huduma kwenye lile eneo. Hasa leo tunashangaa anatokea mtu kwa mambo mazuri yote ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, bado watu wanamsigina. Sasa tunajiuliza hao watu wanatokea wapi? Hao watu hawana masikio, hawana pua ya kunusa, hawana mdomo wa kusema, hawana macho ya kuona kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaitenda. Sisi wamachinga wa taifa hili la Tanzania na mkoa mzima wa Dar es Salaam na Kinondoni yake tunasema hatukubali kuona rais wetu akichafuliwa.
Huku tukijua anafanya kazi kubwa iliyotukuka ya kutumikia sisi wamachinga kwa taifa letu la Tanzania. Tunasema hatutokubali kuona anachafuliwa, lakini pia hatutokubali kuona akisumbuliwa kwa namna yoyote ya maneno ya aina yoyote. Itafikia pahala na sisi wamachinga tutasema kama hivi ambavyo tunasema. Hatutaki tukosoane, hatutaki tusemane maneno mabaya ambayo hayatakuwa na afya. Tunataka mama aendelee kuchapa kazi, wamwache achape kazi, na kama kuna watu wana ndoto au wanahisi ni rahisi kufanya kazi, basi nao wafanye kazi ili tuone kazi zao. Hataki tuone maneno. Wamachinga tunahitaji tupate fursa za kufanya biashara zetu, na mtu pekee ambaye ametupatia fursa hizo ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi hatutomwangusha Oktoba. Lazima twende tukafanye kazi ya kutiki ili mama aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa. Kwanza napenda kushukuru kwa zoezi la kuboresha miundombinu ya stendi, japokuwa sio rasmi, lakini tunaoboreshewa katika mazingira kuwa salama, na sisi tukiwa kama wamachinga wajasiriamali Tanganyika Packers Kawe, tunapenda kumshukuru au kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajasiriamali tuko Tanganyika Packers Kawe, tuna makundi yasiyopungua ni matano. Kuna wajane, kuna walemavu, kuna wazee, kuna vijana jinsia mbili, wa kike na wa kiume. Pili, tunampongeza Mama Samia, tuko pamoja naye kutokana na miundombinu anayoitengeneza, miradi mbalimbali anatuletea, kutuboreshea vituo vya afya, kutuongezea elimu, watoto wetu wanasoma vizuri, wana hospitali za nati, tunaenda tunapata hospitali huduma vizuri. Kwa hiyo tunashukuru. Kwanza tunataka tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, kutambua kundi la wamachinga, kutuwekea ofisi za mkoa. Kwa hiyo tunashukuru kulitambua hilo, na sisi wamachinga tuko bega kwa bega na mama. Tunampongeza kwa miradi ambayo anatuletea, kutengeneza bandari, kuboresha miundombinu, kutengenezea madaraja, flyover, Ubungo pale. Kwa kweli amefanya hatua kubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Hilo tunamshukuru Tanzania nzima. Kama tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa juhudi zake anazozifanya kwa upande wa wajasiriamali, kutuletea mikopo ya 7%, kutuletea vitambulisho vya wajasiriamali. Kwa hiyo hilo tunampongeza sana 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 Mheshimiwa Rais. Tunashukuru na salamu zetu tunaomba zimfikie Mheshimiwa Rais. Sisi Oktoba wamachinga Tanganyika Packers Kawe tunahakikisha tunakwenda kutiki kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Napenda kuwapongeza wabunge, madiwani, tunahakikisha kwamba tutaenda kutia tiki kwa wabunge wetu, kwa Mheshimiwa Rais na madiwani. Tanganyika Packers kwa umoja wetu tuliingia kwenye kitroniki kuchukua vitambulisho vya kupiga kura watu takribani 459 na 100% tumepata vitambulisho vya kupigia kura. Tunashukuru Mheshimiwa kwa kuona kundi maalum la wamachinga na viongozi wetu wa wilaya tunashirikiana nao vizuri. Mungu ambariki sana, na sisi tunamwombea afanye kazi kwa nguvu, sisi tuko pamoja naye. Tarehe Oktoba tunakwenda kutiki.
Kwa majina naitwa Silvia Stefano Nchimbi, ni mfanyabiashara na mwanakamati katika uongozi wa Tanganyika Packers Kawe. Niko hapa kama mfanyabiashara. Napenda kumshukuru Mama Samia kwa taarifa tuliyoletewa leo kwa ajili ya upanuzi wa barabara na upanuzi wetu wa stendi. Stendi yetu ya wafanyabiashara Tanganyika Packers Kawe, tumeambiwa leo tutasogea kidogo kupisha uboreshaji wa stendi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutushika mkono sisi wamachinga, hasa wanawake. Hapo Packers Kawe kuna wajane, kuna wababa, wote hao wanategemea biashara yetu ndogo ndogo. Kila siku tunakuja kuitegemea stendi, ina vumbi, ina mabonde, lakini kwa siku hii ya leo tumeletewa taarifa nzuri sana na tunafurahi sana na kumpongeza sana Mama Samia.
Kwa kutushika mkono na kutujali. Kama sisi Wamachinga tunaendelea kumpongeza na tuko naye pamoja, na tunawasihi wale wenzetu wanaomchukia mwanamke mwenzetu, mama ambaye anatubeba, wanawake wa aina mbalimbali, maskini aina mbalimbali, wote tunamtegemea rais wetu. Kwa hiyo wamvishe nguo, wasiendelee kumvisha nguo, wasiendelee kumvua nguo, kumsemea mabaya kama anavyoendelea kusema kwenye mitandao mbalimbali tunayaona. Lakini huyu ni mama anatujali maskini, kama leo alivyotuona sisi wajasiriamali wa Kawe, Tanganyika Packers Kawe, anakuja kutuboreshea stendi yetu na anatusogeza kwa utaratibu. Angekuwa sehemu nyingine kama zamani alikuwa anapita magreda, unabomolewa, ukiamka asubuhi ukifika stendi biashara yako haipo. Lakini kwa heshima yake kama rais na kutujali wamama wajane, wa baba, tunasomesha, tunauguza wagonjwa wote, tunategemea biashara yetu ndogo ndogo. Tunafurahi sana kwa kutuheshimisha. Tumekuja, viongozi wetu wa wilaya wamekuja kwa ustaarabu, wametuambia kwamba tunasogezwa, tunapangwa, stendi kiisha tutarudi tena, tunapangwa upya. Mama Samia oe, mitano tena Oktoba. Sana.